Gen Z wa Nepal, Nepal ambayo ilikuwa zamani ilikuwa ni part ya India hapo kitambo, lakini walikuja wakaseparate. Alafu sasa Nepal imekuwa na viongozi wabovu, imekuwa na watu ambao wanaongoza Nepal kwa njia ambayo sio sahihi, lakini Gen Z wa huko ni kama waliona strategy ambayo Kenya walitumia na Kenya wakaweza kuivamia parliament ya Kenya na wakaweza kukuwa wamechangamka dunia mzima. Lakini sasa Gen Z wa huko, sisi tulikuja na idea ambayo idea fulani, lakini wale jamaa na wao wakamalizia na idea yetu ya Wakenya. Nepal Prime Minister ama na pia Minister of Finance wamefanyiwa mambo mingi sana, wameweza kupigwa mbele za wake wao. Kuna wengine wamekimbizwa kwa mto, wanapigwa vita. Kuna Prime Minister bibi yake amepigwa mbele ya watu mpaka akafariki. Kuna vitu mingi ambazo zimekuendelea pale kwenye hiyo demonstration, wakaban parliament, wakaban nyumba za wakubwa, na pia viongozi wengi ambao wenye waliweza kunusurika walitumia helikopta na walitoka kijeshi, walikuwa wanashikilia makamba kama style ambayo tutakuwekea video fulani hapa uweze kujionea, wakitoroshwa ama wakitoka kwenye nyumba zao, manake wananchi walikuwa wamechoka sana. Na Gen Z wa huko sasa hivi ndio wamekuwa wana trend sana zaidi na zaidi, na inasemekana kwamba Nepal itakuwa imesimama after hawa viongozi wote wameweza kufanya, manake wamekula nchi zaidi, na watoto wadogo ama vijana wadogo wanakosa chakula, wanakosa makazi. Unapata mtu unless atoke na Nepal aende nchi nyingine kufanya kazi huko ndio aweze kusaidia familia yake, lakini mkazi wa Nepal unapata anaumia. So watu Gen Z waliweza kujitokeza kwa wingi sana na wakaenda kwenye town, wakaenda kwenye zile government building, na kama kulikuwa na watu, kulikuwa na police station. Kama kuna jamaa nimeona walikuwa kwenye police station, na wakikuwa kwenye hiyo that police station unapata ilipigwa ikabomolewa mpaka ikabidi waweze kuachiliwa na mapolisi pia wakaweza kuondokea. Hizi mavitu ambazo zinajulikana kama tear gas zilitupwa zikatupwa zikaisha, mpaka sasa watu wakaweza kuona haina maana, sasa hawafai kupiga zile vitu. Na maandamano ya huko ilikuwa ni special sana, manake kulikuwa na platforms ambazo ni more than 26 platform, ikikuwa pia Facebook, Instagram, hizo vitu zote, X, Twitter, na unapata walikuwa wamefungiwa ndio wasiweze kukua wana communicate, manake hawa jamaa wa government walikuwa ama hawa corrupt leader walikuwa wameshaona watu wakicommunicate wataweza kupanga kitu kama hii, waliweza kuipanga na wakaweza kujitokeza kwa wingi. So walikuwa prepared kabisa kabisa kujua hawa jamaa wataweza kukuja siku moja na waweze kuvuruga amani yao. So hizo ndio vitu ambazo zimekuwa zikiendelea pale, na maGen Z wameweza kubomoa, na after platform zilifungwa na government ikaona kuna shida, waliweza kurudi kuzifungulia, which protesters, hata kama government ilizifungulia na ndio walikuwa na advertise makazi zao, waliweza kusema lazima waendelee kusumbua hawa jamaa, na wakaweza kuwasumbua sana. Vita ikakuwa ni mingi, kelele ikakuwa ni nyingi, wakabomoa kila kona vitu, facilities zote za government hizo zote zikaweza kubomolewa. But part ambayo imekuwa ni kali sana ama imekuwa ni ya uchungu ni hapo unapata prime minister huyo aliweza kushikwa, minister of finance akaweza kushikwa, bibi yake anapigwa mbele yake mpaka kufa, na pia yeye yuko hapo anateswa, anadhalilishwa kwenye street, anapigwa, ambapo hiyo ni kitu ambayo imekuwa ni hatari hatari sana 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 kwa jamii. Na ndio unapata ukiwa kiongozi fulani na umekuwa ukiongoza watu sana sana, ukiongoza watu hata kama ni hapa nchini Kenya, kuwa kiongozi mzuri, manake kama ulikuwa mzuri, siku kama hiyo ya Nepal ikiweza kufikia, hautakuwa kwa shida yoyote, wewe utawekwa kwa mahali sawa. Lakini kama itakuwa wewe ulikuwa jambazi, unaiba, unaongelesha watu unavyotaka, hiyo siku ikifika utapata wewe watu wako na wewe hivi kama paka, kama panya na paka kukimbizana. So kutakuwa hivyo. So kwa viongozi wetu ambao wanafanya siasa, wanaongoza, wanapewa pesa za wananchi, tafadhalini mkuwe mko sawa, manake siku ikiwafikia hata zile mali zenye mtakuwa nazo zitaweza kuharibiwa na utakuwa hauna amani kwenye nchi yako. Manake pia after that, hata after wamechoma huko, walipost zile mapicha za ma prime minister na wakasema wakaweza kusema wako wanted. Na unajua kusema mko wanted ama mmewekewa hiyo warrant, mkipatikana mtashikwa, hiyo tena ni hatari, unless utoroke uondoke kwenye nchi yako uende kwenye nchi ingine jirani ndio uweze ukaanza maisha huko, ama mambo zingine ziweze kukuhapenia. So Gen Z wa Nepal waliamua kama mbaya mbaya na wakaweza kusimama sana na haki yao pale Nepal. Na pia watu wengine ambao wameweza kufurahia ni watu wa India wakisema Nepal inafaa ikuwe side ya India ndio iweze kuongozwa vizuri, haifai kukuwa separated kama venye waliweza kugawana na ikakuwa ni Nepal. So but uongozi wao umekuwa ni mbaya, wale ma minister wanaweza kuweka pesa zao kwenye mifuko zao, wanajali familia zao hivyo. Mojawapo wa vitu pia watu hapa nchini Kenya kuna kitu ambayo wameweza kufurahia sana. Wameweza kuchukulia hii kitu ya Nepal ni wao walianzia, lakini Nepal ndio imepata mtihani. Na kuna hii kitu ambayo ilikuwa inasemekana ati rais anataka kuongezewe miaka zingine kama 7 ndio rais akuange anaenda kama ni term moja inaenda miaka 7. Lakini Gen Z wa hapa nchini Kenya wamesema hiyo ni kitu haiwezekani, na kama wanataka watu warudi kwenye street kuandamana ni waende wapitishe hiyo bili ya kusema rais anafaa kukaa miaka 7. Wamesema wataweza kurudi kwenye street. Nchini Tanzania kuna Rachel Dango ameweza kuwaona pia, akaweza kusema Rais Samia Suluhu, umeona kitu ambacho kimefanyika pale Nepal. Wale watu ambao wamekuwa wakimiliki zile magari kali, mnawapea hivi, watakujiwa mpaka huko. Kenya kuna watu ambao wamejigawa, wanasema mimi nataka Oscar Sudi, mimi nataka mheshimiwa fulani, huyo hiyo siku ikifika mimi na yeye nayo nayo. So hizo ni vitu ambazo zimekuwa zikiendelea, lakini tunatafuta ama tunataka amani, nchi kuwe na amani, kuwe na amani kila kona. Nepal wapate amani, Kenya ipate amani, kusikue kuko hakuna amani. Lakini kama itabidi mtu ndio akuwe na freedom yake, lazima kukuwe na vita fulani. Sasa inabidi pia watu waweze kuenda ndio waweze kukomboa nchi yao, manake huwezi kaa mnaendelea kuumia, watoto wanakuja wanaendelea kuumia, sisi wote unapata tuko kwenye nchi moja, na ndio maana Nepal walikuja wakaamua kama mbaya mbaya, na watasimama na country yao, na wakatokea kwa wingi, watoto wadogo, kila mtu akatokea. Kitu yoyote ilikuwa ni kuchomwa kitu ya government. So hizo ndio vitu ambazo hatuwezi kuzitaka kwenye nchi ya Kenya, kwenye nchi ya Uganda, Tanzania, Nepal pia wasiweze kufanya hivyo, wapate viongozi ambao hawajali maslahi yao tu, bali wanajali maslahi pia ya wana nchi. Type kwenye comment section mtuambie nyinyi mliweza kufurahishwa na kitendo ambacho Nepal waliweza kufanyiwa ama waliweza kuifanya wale ma prime minister kufanyiwa hivyo juu ya kukua wao ni wako corrupt ama mkufurahia. Type kwenye comment section mtuambie na nchi gani ambayo haina uongozi mzuri na mnaweza taka kuikomboa kama Nepal. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.